Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Katika kuzunguka kwangu na kutafuta nimekuta kuna mauqi yani ya ahli sunnati wal jamaa bil Hind. Wanazuoni hawa wameweka mauqi yao ya ahli sunnati wal jamaa upande wa India, na ikatoka fatwa ambayo fatwa hii imenasibishwa vile vile na Wizara al-Awqaf al-Imaratiya ya Imarati. Watu waliuliza suala, hal yusannu dua ba'da salati al-jamaa jama'atan ka an yad'u al-imam wa yu'minu al-ma'mumun, je, inasuniwa kuomba dua ya pamoja kama vile anavyosoma imamu na maamumu wakaitikia? Mfano, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Arju min fadilatikum jawaban kafiyan wa shukran. Naomba kwa fadhila zenu mnipe jawabu iliyokuwa yenye kutosheleza. Kwa hiyo tunaendelea kusoma hizi na tutasoma sana mfano wa hizi na nilikuwa narejea tafsiri ya Imam al-Qurtubi kwa upande wa ile aya 185 ya surati Al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Tunasoma hizi zote ili hizi dalili hasa tuzipitie kwenye akwali za wanazuoni na tutafaidika mengi, kwa sababu kila nikipita kwenye akwali za wanazuoni tunakuta maneno mengi sana ya kheri, kinyume na vile ambavyo tunavyosikia sikia watu. Kwa hiyo hii tunaosoma leo imo kwenye mauqi ya ahli sunnati wal jamaa bil Hind, wameiweka kama ni jawabu na ni refu kwa kweli, ni refu jawabu yake, na wameanzia mwanzo kabisa kuonesha kuwa mashru'iyatu dua ba'da salat almafruḍa jahran, usunna wa kusoma dua baada ya sala ilikuwa ya faradhi jahran, yani kwa sauti. Wakataja akwali za wanazuoni, sarihi alayat wakataja, na kama walivyosema hapa mustadillina bima warada, anasema qad takallama fi jawaziha kathirun min a'immati alislam. Mshapaona hapo, fa inna mashru'iyyat ad-du'a ba'da as-salati al-mafruḍa jahran, hakika kuomba dua jahra kwa sauti, kinyume na vile watu wanavyoona sunna ni kunyamaza kimya kimya kimya, na kimya kimya wanaokusudia kuwa kimya kabisa, na sauti tunayokusudia sisi hapa jahara ni sauti iliyokuwa imeinuka kidogo, mwenzio anakusikia, anaweza akasoma akanufaika kutoka kwako na ile dua. Na sio jaharan maana yake ni kupiga makelele, huko utakuwa ni upotoshaji, sawa eh? Ile kupiga makelele haipendezeshi kwenye dini, na hata kwenye Qur'ani imehusiwa hivyo, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kausia hivyo masahaba walivyouliza, aqaribun rabbuna fanunajia am ba'idun fanunadia, je, Mola wetu tunayemuomba yuko karibu tuzungumze kwa sauti ndogo, almunajah, au yuko mbali tuinue sauti? Sasa miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu min hablil warid, kuliko hata hii mishipa ya kupitia chakula, maji. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko karibu na samiun mujib, innahu samiun qaribun mujib. Kwa hiyo wanasema kuwa Kwa hiyo kazungumzia tu mwanzo, ambayo hatutoenda sana mazungumzo haya, lakini kiufupi kazungumzia kuwa qad takallama fi jawaziha kathirun min a'immati lislam wa fuqahaihi, maimamu wengi sana wa Kiislamu na wanazuoni wa fiqhi wametaja kuwa vitu hivyo ni jaiz, mustadillina bima warada min sarihi alayat, wakataja dalili kupitia aya zilizokuwa wazi, wa majmuu alahadithi an-nabawiyya, na mkusanyiko wa hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qad dhahaba jamhur ahli alilm wa alayhi almadhahib alarba, na wamesema jamhuri ya wanazuoni, na ndiyo kauli inayotegemewa na madhhabi yote manne. Wa hukiya ittifaqan, na ikatajwa kuwa ni ittifaq ila mashru'iyyati ad-du'a ba'da salam min almaktubat, herufi ninazosoma mimi ziko ndogo sana. Min almaktubat, katika sala hizi za faradhi. Wa hadhi ba'd aqwalin fi dhalika. Kwa hiyo akaanza sasa kutaja dalili, akaanza dalili ya mwanzo, fa idha faraghta fansab, akachambua hii aya kuwa inaonesha wazi kabisa. Qala kathirun min almufassirin almuradu bihi idha faraghta min as-salati fansab ila Allahi bid-du'a, kuwa wanazuoni wengi wafasiri wamesema tafsiri ya kauli hii fa idha faraghta fansab, utakapomaliza basi fansab ila Allah bidua, tulia, mwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa utulivu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja maneno kama kwenye Durr al-Manthur, wa fi Durr al-Manthur, akataja kauli zilizotajwa kwenye Ad-Durr al-Manthur. Warawa at-Tirmidhi kwenye juzuu ya 6 ukurasa wa 364, na warawa at-Tirmidhi katika juzuu ya 5 ukurasa wa 526. Sawa sawa, eh? Kama nitatokezea kuruka nijulisheni. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu duai asma, qala jawf al-layli al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat. Sawa, eh? Akataja hiyo hadithi hiyo, akataja na akataja hadithi warawa al-Bukhari fi tarikhi al-Kabir. Imam al-Bukhari ametaja hadithi dua an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi dubura al-maktubat. Sawa, eh? Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u fi duburi salatihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kusali anafanya nini? Anaomba dua. Sawa, eh? Ikisha akataja akwali za wanazuoni wa madhhabi ya Hanafia, yani Abi Hanifa, kupitia hadithi anataja fil bahri ar-ra'iq li Ibn Najim wa an Abi Umama qala qila Rasulullah ayu du'a yasma qala jawf al-layli al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat, rawahu Tirmidhi. Sawa, eh? Tukiotoka hapo hatuendi sana kwa sababu tushazisoma hizo hadithi, eh? Kwa hiyo tunaiashiria tu hadithi. Aqwali al-Malikiyya wakataja kwa Mawahib al-Jalil, wala khilafa fi mashru'iyyati ad-du'a khalfa as-salah faqad qala alayhi salatu wassalam asma ad-du'a jawf al-layli wa adbar as-salawati al-maktubat. Ni hadithi ile inajikariri kuonesha kuwa nyakati hizo kwa bora za kuomba dua nyakati za usiku sambamba na wakati wa kumaliza swala za faradhi. Aqwali za Shafi'ia anasema qala al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu' ittafaqa ash-Shafi'i wa al-ashab wa ghayruhum rahimahumullah ala annahu yustahabbu dhikri Allah ta'ala ba'da salam wa yustahabbu dhalika lil-imam wal-ma'mum wal-munfarid wal-rajul wal-mar'a wal-musafir wa ghayrihi, kuwa ina ni sunna, inapendezeshwa mtu ni mustahab, kwa maana ya kuwa ni sunna kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa salamu, iwe ni kwa imam, iwe kwa maamum, iwe mtu anasali peke yake, iwe mwanamme, iwe mwanamke, iwe ni msafiri, iwe ni mkaazi na kadhalika. Wa yustahabu an yad'u aidan ba'da salam bil ittifaq, na kuomba basi biittifaq ya wanazuoni. Wajat fi hadhihi almawadhi hadith kathira sahiha fi dhikri wad-du'a qad jama'tuha fi kitab al-adhkar. Imam an-Nawawi anasema ukitaka hayo kayasome kwenye kitabu cha Adhkar. Vile vile waqala al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu' katika kitabu kingine, qad dhakarna istihbab adh-dhikri wad-du'a lil-imam wal-ma'mum wal-munfarid wa huwa mustahabbun aqiba kulli salawati bila khilaf. Tumetaja kuwa dhikri na kuomba dua kwa imam na maamum na aliyekuwa mtu peke yake inapendezeshwa.
Bali ni mustahabu na ni sunna bila khilaf. Wa amma ma atadahu an-nas au kathirun minhum min takhsis dua al-imam, ama mazoea ya kuwa watu wanaomba bisalatai subhi wa al-asr, yani kulikuwa kuna mazoea wanaomba sala ya asubuhi na sala ya alasiri. Ama hii anasema fala asla lahu, hii kupwekesha hizi tu ukaziacha nyingine, hii haina asl. Wa in kana qad ashara ilayhi sahibu al-hawi, ijapokuwa mwanachuoni sahibu al-hawi yeye aliitaja akasema in kanat sala la yutanaffalu ba'daha kasubhi wal asr wastadbara alqibla wastaqbala an-nas wa daa, akataja kuwa sala zile ambazo hazina sala za sunna baada ya hapo mtu atakuwa amekipa, imamu amekipa mgongo qibla na amewaelekea watu na akaomba. Wa in kanat mimma yutanaffalu ba'daha kadhur wal maghrib wal isha, ama ikiwa ni sala ya dhuhuri, magharibi na isha, fayakhtar an yatanaffala fi manzili, basi inapendezesha asali sunna nyumbani. Wa hadha alladhi ashara ilayhi min at-takhsis la asla lahu bal as-sawab istihbabahu fi kulli salawat. Imamu An-Nawawi akasema usunna wa kuomba kwenye dua baada ya hizi sala ni sala zote, hakuna takhsisi ya kuomba kwenye sala moja nyingine ukazitoa. Wakataja kauli za wanazuoni wa madhhabi ya Hanabila, wa yad'u al-imam ba'da al-fajr wal 'asr lihuduri al-malaika. Katika madhhabi ya Hanbali na wao vile vile wakataja kuwa sala ya alfajiri na sala ya alasiri inatiliwa mkazo zaidi, kwa sababu kuna riwaya ya hadithi inayoonyesha kuwa sala hizi zinahudhuriwa na malaika. Fa fihima fa yu'minuna ala ad-du'a, hao malaika wanaitikia dua. Wal asah wa ghayruhuma jazama bihi sahibu al-muharrir wa ghayruhu wa lam yastahibbahu shaykhuna ba'da al-kull ghairi amrin 'aridin kastisqa wastinsar. Kiufupi takhsis kidogo ina akwali za wanazuoni. Haya, twende kwenye mashru'iyat rafi fi du'a ba'da salam, kuinua mikono. Warada fi min alhadith ma balagha had mutawatir. Kwa hiyo inna min almashru' aidan raf'i alyadayn fi du'a, kwa hii dua inayoombwa baada ya sala, basi na sio baada ya sala, dua hasa, basi imesuniwa sana kuomba na kuinua mikono. Tena hadithi zake zimefikia hadi tawatur, yani hadithi mutawatir ma'nan. Tumefahamiana eh? Wa qad sannaftu fi dhalik au sunnifat fi dhalika almusannafat minha risalat Suyuti, na kumetungwa vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu hivyo Fadlul Wi'a, tushakisoma hicho kitabu tunakumbuka eh? Hapa shekhe anakiashiria. Dhakara fiha nahwu 100 hadith, ametaja karibu hadithi 100, sio tulizoziona, karibu hadithi 59. Inawezekana yeye kahesabu na baadhi ya riwaya ambazo zimejikariri mule ndani. Tumefahamiana eh? Kuna baadhi ya riwaya zimejikariri mule, inawezekana naye kazihesabu zote. Waqala fi tadribi rawi, na amesema kwenye kitabu kinachoitwa Tadribi Rawi, wa minhu ma tawatara ma'nahu ka hadithi rafi al-yadayn, miongoni mwa hadithi ambazo zilizokuwa mutawatir basi ni hadithi zinazozungumzia kuinua mikono kwa kuomba dua. Kwa hiyo hili suala mutawatir. Waqad jama'tu fi juz'in lakinna fi qadaya mukhtalifa, nimeziingiza lakini zinahusu kwenye qadaya mukhtalifa, yani hizo dua zimehusu katika matukio tofauti. Fakullu qadiyatin minha lam tatawatar wal qadr al mushtarak fiha wa huwa ar-raf' 'inda ad-du'a tawatar bi'tibari al-majmu'. Kweli hadithi inawezekana usiione imepokewa na makundi mingi hadithi hiyo hiyo moja, lakini mkusanyo wa hizi hadithi zote katika kuzungumzia swala akainua mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi imefikia tawatur. Ili swala la kuinua mkono basi limefikia tawatur. Hapo yote katoa kama utangulizi wa lile swala lililoulizwa. Sasa nakuja kwenye wa amma mashru'iyyatu du'a aljama'i ba'da salam wa huwa muraduna fil jawabi alayhi. Ama kusema je, kuomba dua ya jamaa baada ya sala usheria wake ukoje? Na ndiyo suala hasa anasema lililoulizwa. Wa maanahu, maana ya hili suala, anna al-imam au ghayruhu yad'u ba'da salam, imamu atakuwa anaomba au mtu mwingine yoyote aliyekuwa pale atakuwa amepewa yeye kufanya nini? Kuomba. Sawa eh? Hii ndio maana yake. Wa al-akharun, na wengine waliokuwepo pale, yuaminuna, wanaitikia amin. Waqad warada fi dhalika hadith wa athar, hapo pamepokewa hadithi na athar za masahaba na wengineo tabi'in. Fi tafsiri Ibn Kathir mfano, famina katika tafsiri Ibn Kathir, wa fi Musnad ad-Dailami, Tafsiri ya Ibn Kathir juzu ya kwanza ukurasa 52, katika Musnad ad-Dailami juzu ya pili ukurasa wa 225. An Ibn Abbas marfu'an, hadithi ya Ibn Abbas inasema hivi: ad-da'i wal mu'ammin sharikani fil ajr, mwenye kuomba na mwenye kuitikia wako shirika katika kupata ujira na thawabu, wanashirikiana. Walqari'u walmustami', na mwenye kusoma na mwenye kusikiliza, fil ajri sharikan. Walalimu walmutaallimu, na mwanazuoni anayesomesha na almutaallim, na yule mwanafunzi anayesoma, fil ajri sharikani. Imetajwa hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Manawi fi Faid al-Qadir, mwanachuoni mwingine katika Faid al-Qadir amesema, kama dalla alayhi lafdhu at-tanzil, ipo dalili ndani ya Qur'an. Qala ta'ala, Allah anasema qad ujibat da'watukuma. Sawa eh? Nabii Musa na Harun waliomba dua, sawa eh? Waqala fi mubtadi al-aya, waqala Musa rabbana innaka qad ataita fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al-adhab al-alim. Kwa hiyo qala qad ujibat da'watukuma fadalla ala anna Musa huwa ad-da'i wa Harun yu'min. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuwa Nabii Musa alikuwa akiomba na Nabii Harun akifanya nini? Akiitikia amin. Wasammahu da'iyan, na akaitwa mwenye kusoma, li'annahu litamini alayhi mushariku lahu fi du'a, kwa sababu kule yeye kuitikia amin na yeye ameshirikiana naye. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo ni sahihi mtu aliyekuwa anaitikia amin akisema, mbona nilikuwa nakupigia simu, tulikuwa tunaomba dua, wakati yeye alikuwa anafanya nini? Anaitikia amin. Akisema tulikuwa tunaomba dua, maana yake wote wako wameshirikiana katika hiyo dua. Tumefahamiana eh? Wa fi Mu'jam at-Tabarani juzu ya 4 ukurasa wa 21, an Abi Hurairata, an Abi Habira, so Huraira, an Habib bin Maslama al-Fahri wa kana mustajaban, ikatajwa hadithi ambayo jana tuliashiria kidogo. Wa kana mustajaban ay lid'wa au liddu'a, alikuwa huyu sahaba dua yake hairejeshwi. Waqala linnas, akawaambia watu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yajtami'u mala'un, hawatokusanyika watu, fayad'u ba'duhum, baadhi yao wakaomba dua, wayuaminu sairuhum, wengine wakaitikia amin, illa ajabahumullah. Sawa eh? Illa Allah subhanahu wa ta'ala anawaitikia na kuwajibu na kuwapa walichoomba. Qala fi Majma'i Zawaid juzu ya 10 kurasa 266, rawahu at-Tabarani wa rijalu rijalu sahih ghaira Ibn Luhay'ah wa huwa hasanul hadith. Amesema mwanachuoni kwenye Majma' az-Zawaid al-Imam al-Haythami huyu anasema hadithi hiyo rawahu at-Tabarani, ameipokea Imam at-Tabarani, na wapokezi wa hadithi hiyo ni rijalu sahih, ni wapokezi wa Sahih al-Bukhari, isipokuwa huyu Ibn Luhay'a, na yeye si dhaifu hivyo, ni hasanul hadith. Hadithi yake ni hasan, ni mtu aliyekuwa daraja yake ni nzuri. Tumefahamiana eh? Yani hadithi anaipokea yeye inapata daraja ya hasan, ni hasanul hadith, yani haambiwi huyu ni dhaifu. Tumefahamiana eh? Wa fi Majma' az-Zawaid juzu ya 9 sasa kwenye Majma' az-Zawaid ukurasa wa 497, an Sa'd bin Abi Waqqas anna Abdullah bin Jahsh qala lahu yawm Uhud ala tad'u Allah, huyu bwana alimwambia humuombi Mwenyezi Mungu. Fakhallu fi nahiyatin fadaa Sa'd, yule bwana aliambiwa an Sa'd bin Abi Waqqas anna Abdullah bin Jahsh qala lahu, Abdullah bin Jahsh kamwambia Sa'd bin Abi Waqqas, si uombe dua. Fakhallu fi nahiyatin fadaa Sa'd, wakakaa pembeni, Sa'd akaomba, faqala ya Rabb idha laqita al-adu falaqini rajulan shadida, idha laqitu al-aduwa falaqini rajulan shadidan ba'su shadidan. Neno gani lilofuata? Hardu au nini? Kwangu sijui limeandikwaje. Uqatiluhu wa yuqatiluni fik thumma arzuqni adh-dhafara alayhi hatta aqtula wa akhudha salaba au salba.
Wa akhudha salba. Fa amana Abdullah bin Jahsh. Umeiona?
Hii hamna kurasa 4 sawa sawa, lakini hamna.
Naam. Hebu isijekuwa hujauona tu. Macho yako yanaona uzuri, nayo karatasi ambazo zina herufi ndogo.
Sawa sawa sawa, hii huku hii sawa sawa kwanza, ya pili bado
Njoo chukua hii hapa. Kama macho yako yanaona uzuri. Mimi naona kwa tabu kwa hati hizi. Ngoja nikuoneshe.
Imepotea.
Wa fi majma'i zawaid an Sa'd bin Abi Waqqas. Ushaiona? Haya. Wewe ushaiona bi? Imo. Haya. Saad bin Abi Waqqas aliomba dua na Abdullah bin Jahsh akiitikia dua hiyo. Saad aliomba dua hii, ya Rab, mimi nitakapokutana na adui nikutanishe na adui aliyekuwa yani mpambanaji hasa, mpiganaji wa kweli kweli, usije ukanipa adui aliyekuwa mwepesi mwepesi. Shadidan hardu, upiganaji wake sio wa kitoto. Ukatilu, nipambane naye, wa yukati na mie apigane na mie kisawa sawa. Thumma rzuqni dhafara alayhi, ikisha ya Rabbi nijalie nifanye nini? Nimshinde. Sawa eh? Hatta aktula, mpaka nifanikiwe kumua. Wa akhudha salba, sawa eh? Na nichukue gawira yake. Umeiona? Fa amana Abdullah bin Jahsh, Abdullah bin Jahsh akaitikia. Rawahu Tabarani wa rijalu sahih, intaha. Wa rawahu al-Hakim. Kwa hiyo hadithi hiyo ni sahihi na amepokea Imam Tabarani na wapokezi wake ndio wale wale wapokezi wa Sahih al-Bukhari. Wa qala hadha hadithun sahih ala sharti Muslim, na akasema hadithi hii nyingine ni sahihi katika sharti ya Imam Muslim. Wala yukhrijahu, isipokuwa wao Bukhari na Muslim hawakuitoa. Wa qala adh-Dhahabi fi at-Talkhis, Imam adh-Dhahabi katika kitabu at-Talkhis akasema ala sharti Muslim, hadithi hiyo iko katika sharti za Imam Muslim, maana yake ni hadithi iliyokuwa sahihi, haina utata katika usahihi wake. Sawa eh? Wa min aqwali ahli ilm fi du'a al-jama'i dubur al-maktubat, halafu akataja aqwali za wanazuoni. Sasa hizi hadithi walizozitaja na hizi tafsiri ya iliyotajwa hapa za wanazuoni tofauti, yote kwanza inatengeneza kitu kinachoitwa mashru'iyat ad-du'a al-jama'i, kuwa kuomba kwa pamoja ni jambo la kisheria katika dini. Sijui mmepata? Yani ile hizi dalili zote zilizotajwa hapa haraka haraka zinaonesha kimsingi tu ile kuomba dua kwa pamoja, mmoja anaomba wengine wanaitikia, si jambo la bid'a kabisa. Iwe dua hiyo imeomba wakati wote. Kwa hiyo wale ambao wanaosema kuomba dua kwa pamoja ni bid'a si wa kweli, au hawakusoma au hawajui au hawajayaona haya, au kama wameyaona wameyafumbia macho. Sawa eh? Kwa hiyo Nabii Musa akaomba, Nabii Harun alikawa yeye ni muitikaji wake. Sawa eh? Ibn Abbas kapokea hadithi na inayozungumzia wanashirikiana mwenye kuomba na mwenye kuitikia. Sahaba wa Mtume swalla sallam ambaye mustajaba da'wa, sawa eh? Yeye naye aliomba dua na watu wakafanya nini? Alisema kuwa amepokea maneno kutoka kwa Mtume swalla sallam, baadaye alikuja kuomba dua, lakini aliwathibitishia watu akawaambia Mtume swalla sallam amesema la yajtamiu malaun, hawatokusanyika watu wakati wowote, fayad'u ba'dhum wa yu'minu sa'iruhum illa istajaba Allahu au ajabahum Allah, illa Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atawaitika. Zote tushazisoma, ziko hapo juu. Nimejaribu kuzikusanya tu kukuonesha kuwa hizi zote zinajenga kitu ambacho cha kuonesha kuwa dua ya pamoja ni sunna thabita kupitia Qur'an kwa hao mitume na kupitia kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupitia masahaba zake. Kwa hiyo kama kuna kitu kinaitwa salafu saleh, basi huko kote kumeingia. Maana kuna watu wanauliza masuala ya maajabu, hili limeanzwa kaanzisha nani?
Na huyo alioanzisha yeye ana akida gani? Sasa tukisema hivi naona tutauliza maswala mengi ya mfano hayo. Sawa eh? Kwa sababu utaanzisha, mtu akikuuliza hicho kitabu kinachozungumzia hicho nahau hicho kaanzisha nani hicho kitabu? Au kama kitabu cha tauhidi kaanzisha nani hicho kitabu? Au fani fulani ikaianzisha nani fani hiyo? Funun tele zimekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinachotizamwa, je, kuna mwega? Yaani kuna dalili ya msingi inayoonyesha hili jambo linakubalika kisheria? Ishakuwepo ile dalili ya msingi ya kuonesha hili jambo linakubalika kisheria, kwa hiyo jaiz. Na wewe unakuwa huna hoja tena ya kusema kuwa lazima nipate hoja ya kuwa katika darsa, kwa sababu kinyume cha hivyo itakuwa sasa kwenye kila darsa sasa. Pahali gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomesha ahkama tajwid? Si umenifahamu? Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna ikhfa, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi? Itakuwa mashaka matupu. Naam. Wa min aqwali, akasema min aqwali ahli alilm fi du'a aljama'i dubura almaktubat, miongoni mwa kauli za wanazuoni zinazoonesha usunna wa kuomba dua kwa pamoja baada ya sala. Faqad dhahaba jamhur ahli alilm ila mashru'iyyati ad-du'a al-jama'i dubura al-maktubat. Jamhuri ya wanazuoni wameendea katika kauli hiyo, wa huwa madhhab ash-Shafi'iyya wal Hanabila, ndio madhhabi ya Kishafi anavyosema, ya Kihambali anasema hivyo. Wa huwa qaul fi madhhab al-Hanafiyya wal Malikiyya, na katika madhhabi ya Hanafi na Maliki ipo kauli, inamaanisha wao wana kauli zaidi ya moja, lakini ipo kauli inayosema kuwa hicho kitu ni sahihi. Wadhaba ba'dhum ila karahiyat, lakini kwenye madhhabi ya Malik wako waliosema ni karaha. Wa huwa qaul fi madhhab al-Hanafiyya wal Malikiyya, ipo kauli hiyo, lakini kauli ya jamhuri inasema kuwa dua al-jamai ni sunna na ni mashruu baada sala. Wa ilaika ba'd aqwali ahli al-ilm fi dhalika, anasema na ninakutajia baadhi ya aqwali za wanazuoni kwenye hayo. Min aqwali al-Hanafiyya, katika kauli za wanazuoni wa Kihanafi, wa fi Tatar Khania wal siaoni nzuri hizi hati, si nzuri wallahi, wal qania wal ashbah wal ishtighal bi qira'ati al-Fatiha aula min al-ad'iya al-ma'thura fi awqatiha wa min al-awqat al-ma'thura adbar as-salawat idh warada ad'iyatun kathira aqaba as-salawat an sayyidi as-sadat alayhi afdal as-salat wa akmal at-tahiyyat. Inawezekana ni jina la kitabu hii at-Tatar Khatia au Khania, inawezekana ni jina la kitabu. Wakataja humo ni miongoni mwa dua ambazo zilizokuwa zimepokewa almaathura ni zile ambazo zinazosomwa katika salawat, idh warada adiya kathira aqaba salawat, zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika akwali kwenye kitabu hicho hicho, wa qiraat al-Fatiha ba'da al-maktuba li ajli al-muhimmat makhafatan mukhafitatan wa jahran, yani kusoma kwa siri na kusoma kwa jahra, maa al-jam'i makruha, sawa eh? Pamoja na kusoma kwa pamoja umetajwa ukaraha ndani yake. Wa ikhtiyari al-Qadhi Badi'uddin annahu la yukrah, lakini Qadhi Badi'uddin akasema si karaha. Wa ikhtiyari al-Qadhi Jalaluddin anna sala ba'daha sunna yukrah wa illa falantaha wa illa fala. Akasema kuwa Jalaluddin akasema kuwa ikiwa kuna sala baada ya hapo itakuwa ni sunna, la si hivyo basi itakuwa ni karaha. Intaha, amemaliza kauli zake. Na kama alivyosema kuwa madhhabi ya Kihanafi ana kauli zaidi ya moja na anamili katika karaha, na kauli ya Malikia vile vile ipo kauli inayosema kuwa ni karaha, na tuliitaja jana na sababu ya Imam Malik aliyoisema, sawa eh? Kumhofia kuwa yule imamu asije akajiadhimisha akajiona yeye kama ni kiunganishi. Wa min aqwali al-Malikia, kauli za wanazuoni vile vile wa Maliki baada sala Ibn Arafa, wa ankara al-khilaf fi karahiyatihi, na akakataa yeye kusema kula al-khilaf fi karahiyati, kuna khilaf katika ukaraha wake.
Wa fi jawab al-faqih al-allama Ibn Mahdi al-Abrini ma nasu wa nukarriru awwal, na haya maneno haya tuliyasoma jana haya, sawa eh? Annahu lam yarid fil millati nahyun an ad-du'a dubura salah. Kwanza kwenye dini hakuna makatazo kuomba dua, iwe ni ya pamoja iwe ni ya mmoja moja baada ya sala, hakuna kitu hicho. Na hakuna makatazo ya dua ya pamoja kwa wakati wowote, hakuna makatazo hayo. Ala ma jarat bihi alada, kama tunavyoona liyaumin ijtimaa, watu wanakusanyika wanasoma kwa pamoja. Bal jaa targhibu fi ala aljumla, na hiyo ni kauli katika madhhabi ya Malik, na akasema kuwa ipo kauli ya madhhabi ya Malik inayofanya nini, inaunga mkono kuwa kilichokuweko kwenye athari iliyopokewa at-targhibu, kuwatia hamu watu wafanye sana. Fadhakara anna fadhukira adillatun kathira au fadhakara adillatan kathira, akataja dalili nyingi. Thumma qala fatahassal ba'da dhalika kullu min almajmu', kinapatikana baada ya hapo anna amala al-a'imma mundhu al-azmina al-mutaqadima mustamirun fi masajid aljamaat wa huwa masajid aljawami' wa fi masajid alqabail wa masajid alarbad walrawabit ala aljahri biddu'a ba'da alfaragh min as-salawat ala alhay'ati almuta'arafa al'an min tashrik alhadirin wa ta'min as-sami'in wa bast al-aydi wa maddiha 'inda as-su'al wat-tadarru wal-ibtihal an ghairi min ghairi munazi'a. Haya tuliyasema maneno haya jana kuwa hili ni jambo ambalo limepokewa na lina dalili za kutosha, na mkusanyiko unaonesha na kauli za wanazuoni na matendo yao katika misikiti tofauti inayofanyika na maeneo tofauti wanaokutana watu, na baada ya sala za faradhi kama hivi tunavyoona sasa hivi, kuwashirikisha waliokuweko, sawa eh? Mwingine wakaomba na wanaosikia taamini saamini, wakaitikia amin, wakainua mikono, wakainyosha mikono yao uzuri, wakamnyenyekea Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wake, sawa eh? Ikisha ndo akataja riwaya inayoonyesha imepatikana kutoka kwa Imam Malik ya kuonesha kuwa upo ukaraha ndani yake, na akataja sababu wakariya Malik wa jamaa ghairu min almalikiyya lima yaqau fi nafsi al-imam an at-ta'adhum, kuwa imamu anaweza akajikweza akajiona yeye mtukufu. Sasa hiyo ndo sababu iliyowapelekea kufanya hivyo, sio kuwa asili ya mashruia kuwa haipo, ipo. Yani sio kusema kuwa wamekataa labda kwa sababu ni jambo halina dalili katika sheria. Wanajua dalili ipo, lakini walihofia kuwa huyu imamu asije akataadhama, akajikuza, akajiona yeye ni mbora. Wa fi Mawahib al-Jalil, na katika kitabu hicho kinachoitwa Mawahib al-Jalil, kharraja al-Hakim ala sharti Muslim, Imam al-Hakim ametaja hadithi ambayo iko katika sharti ya Muslim min tariq Habib bin Maslama al-Fahri radiyallahu ta'ala anhu, la yajtamiu, akataja ile hadithi iliyotajwa kule nyuma ambao wanazuoni wanaikoti hapo, na ni hadithi sahihi. La yajtamiu qaumun, inafanana riwaya zinatofautiana, hawatokusanyika watu pahali popote wakati wote, muslimuna Waislamu, fayad'u ba'dhum wa yu'minu ba'dhum, akaomba mmoja wao wengine wakaitikia, illa stajaba Allahu ta'ala du'ahum, illa Allah ataitikia dua yao. Waqad ankara jamaat kaunu dua ba'daha ala hay'ati al-ma'huda min ta'min al-muadhdhin biwajhin khas. Sasa kulikuwa kuna shepu maalum, muadhini yeye ndo anaitikia, yeye ndo anafanya hivi. Sasa ile ndio walioikataa wanazuoni wakasema hii ni karaha, lakini kawaida watu wote kwa pamoja, basi jamhuri ya wanazuoni wamesema kuwa ni sahihi na mustahaba, bali imetiliwa raghba hasa, imeraghibishwa sana na ni sunna imethibiti kwenye Qur'an, kwenye hadithi za Mtume SAW sallam, kwenye matendo yake na maamrisho ya Mtume SAW sallam, kwenye hadithi tofauti za masahaba waliopokea wakiwemo Habib bin Maslama al-Fahri ambaye alikuwa ni mustajaba dawa. Wa fil fawakihi ad-dawani khatima qad taqaddama fi babi sifati al-amal fi as-salah anna al-matlub bi athri as-salah المفروض الذكر، وأما الاشتغال بالدعاء زيادة على ذلك فقال ابنه بدعة لم يرد به عمل عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن السلف الصالح. ثم قال ابن ناجي قلت، yani yuko aliyesema kuwa bwana hiyo ni bid'a, haijapokewa katika salafu saleh, lakini hayo maneno ya kujifurahisha si ya kweli. Sawa eh? Ndio anajibu Ibn Naji anasema Qultu waqad istamarra al-amal ala jawazi indana bi Afriqiya, kujuzu huko kuko tumethibiti kwetu sisi. Wa kana ba'dhu man laqitu yusarri bi anna ad-du'a waradat al-hath alayhi min haythu al-jumla, wako waliotamka wazi wanazuoni kuwa dua kiujumla imehimizwa mno kwenye aya mbili kubwa tu, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Zote zinahimiza dua, wala hazijataja wakati, na akazitaja qala ta'ala ud'uni astajib lakum li'annahu ibada falidha sara tabi'an fi'luhu bal al-ghalib ala man yansibu nafsahu lidhalika at-tawadu warriqa. Na hata hii hoja inayosemwa kuwa pengine mtu atajifakharisha, atajisikia hivi, atajisikia, anasema mara nyingi anayeomba huwa wakati mwingine ni wanazidi khushu na unyenyekevu, na mtu anatarajia kupata kheri kupitia mkusanyiko wa wale watu waliokuwa pale, wala sio kupitia yeye. Yani watu waliokuwa wacha Mungu wanasema tuombe dua pamoja. Inawezekana humu mna mtu walii, amini yake ikawa ndio sababu ya kukubaliwa dua yetu. Sio tumefahamiana eh? Naam. Min aqwali Shafi'iyya, tuache hapo tuende mbele. Min aqwali Shafi'iyya qala al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu' wa amma ma atadahu an-nas au kathirun minhum min takhsis du'a al-imam bi salatay as-subh wal 'asr, ikiwa unahusisha sala ya asubuhi na alasiri tu ukaacha nyingine, basi hiyo haina mashiko. Ama kiujumla jamala, hii riwaya ishakuja na tushaisoma huko nyuma, sawa eh? Wa in kanat mimma yutanaffal ba'da kadhur wal maghrib wal isha fayukhtara an yatanaffala fi manzili wa hadha alladhi ashara ilayhi min at-takhsis la asla lahu bal as-sawab istihbab fi kulli salawat. Kiufupi inasuniwa kwenye sala zote. Wa yustahabbu an yuqbila ala an-nasi fayad'u, na imamu hasa hatakiwa aelekee qibla, anatakiwa ageuke waelekee watu, sawa eh? Ikisha ndo aombe dua na watu wafanye nini? Waitikie amin. Wa fi asna al-matalib قال في المهمات وقيد الشافعي رضي الله عنه استحباب إكثار الذكر والدعاء قبل الصلاة بالمنفرد والمأموم ونقله عنه في المجموع. Kuwa imetajwa humo Imamu Shafi'i yeye alifungamanisha radhiallahu anhu usunna wa kukithirisha nyuradi na dua baada ya sala kwa mtu aliyekuwa peke yake na kwa maamum, sawa eh? Na amepokea kutoka kwake kwenye kitabu au imepokea kutoka kwake kwenye kitabu al-Majmu', lakin liqa'il an yaqula yustahabu al-imam an yakhtasira fihima bihadrati al-ma'mumin, lakini imamu anatakiwa afupishe kidogo, fa idha nsarafu tawala wa hadha huwa al-haq, akitaka kurefusha baada hapo aendelee aombe. Kauli za wanazuoni wa Kihambali wa fi Kashaf al-Qina' wa yad'u al-imamu, madhhabi ya Hanbali inasema wayad'u al-imamu ba'da fajr wa asr lihuduri al-malaika, imamu ataomba dua baada ya sala alfajiri na alasiri, kwa sababu kuna uthibitisho wa hadithi tofauti kwa malaika wanakuwepo, ay malaikati al-layli wan nahar, kama ilivyokuja kwenye hadithi. Fihima fayu'minun, hao wataitikia amina ala dua, fayakun aqrab lilijaba, na itakuwa iko karibu sana katika kuitikwa. Wakadha yad'u ba'da ghairuhuma min as-salawat, na katika sala nyingine vile vile ataomba, lianna min awqati al-ijaba, kwa sababu hizo nyakati zote ni nyakati za kujibiwa dua. Adbara al-maktubat, baada ya sala za faradhi. Intaha, hiyo alif na hamza maana intaha, maneno yameisha. Wallahu a'lam. Anamalizia jawabu yao mashekhe hawa waliokusanyika wakaandika haya, wanasema qad takallama fi jawaz wa mashru'iyyati du'a, wamezungumza wanazuoni, wal khulasa, ufupisho tu, wamezungumza wanazuoni usheria wa kuomba dua baada ya sala. Kathiru min a'immati alislam wa fuqahaya, wa qad dhahaba jamhur ahli alilm, jamhuri ya wanazuoni wamesema hivyo, mustadillina bima warada min sarihi alayat wa majmul hadithi an-nabawiyya, kwa dalili ya aya tofauti za wazi kabisa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila mashru'iyyati du'a aljama'i, kuonesha kuomba dua ya pamoja ni sunna, ni sheria kabisa, haina chembe ya doa. Dubura almaktubati, baada ya sala za faradhi. Wa huwa madhhab ash-Shafi'iyya wal Hanabila, wa huwa qawl fi madhhab al-Hanafiyya wal Malikiyya. Wa dua maqbul ala al-jumla, na dua Inatarajiwa kuwa ni makbul kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, liqaulihi ta'ala, na kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, wala yalzamu al-imam fi al-asl al-qiyam bihi, wa bitali la yatarattab ala tarkihi shay, wallahu a'lam. Lakini hatuwezi tukamwambia imam lazima kama hujafanya utapata dhambi. Lililokuwa sunna linabakia kwenye sunna. Imamu akitokezewa na dharura ya ghafla akaamua kuwa afanye nini, achupe kidogo, ana dharura bwana, aendelee bwana, na imetokewa na dharura basi atakwenda, hakuna ubaya wote. Wallahu a'lam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kujua zaidi.